Ni Jumanne ya Septemba 30 mwaka 2025. Sina shaka ubuheri wa afya msikilizaji na mtazamaji wetu wa MTV1 Online. Hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Tryphon Odas nikikutangazia matangazo haya kutoka mjini Kigoma, magharibi mwa Tanzania, tukisikika pia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook na YouTube. Taarifa zetu zinaanzia huko mjini Kinshasa ambako kesi ya rais wa zamani imeendelea kusikilizwa na hukumu yake ikisubiriwa kutangazwa.
Par décision de renvoi du 15 juillet 2025 de l'auditeur général des forces armées de la République démocratique du Congo, le sénateur à vie M. Joseph Kabila Kabange a été déféré devant la haute cour militaire aux fins de se voir jugé sur des faits tels que libellés ci-dessus. Sur les préventions de la compétence de la haute cour militaire. Les règles de compétence étant d'attribution, la haute cour militaire apprécie sa compétence au regard de l'article 246 alinéa 1er du Code judiciaire militaire qui dispose: quelle que soit la manière dont elle est saisie, la juridiction devant laquelle le prévenu est traduit apprécie sa compétence d'office ou sur déclinatoire.
Baada ya Kinshasa tunavuka hadi huko jijini Nairobi nchini Kenya ambako idadi ya watu waliofariki katika ajali ya barabara kuu ya Nairobi Nakuru imefikia watu 16 baada ya wengine watatu kufariki wakipokea matibabu. Dennis Chisaka kutoka Nairobi, Kenya ana undani wa ripoti hiyo.
Watu 16 wamefariki dunia kufuatia ajali mbaya ya barabara iliyotokea karibu na Kikopey, eneo la Gilgil, katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi. Kati ya hao watu 13 waliripotiwa kufariki papo hapo, huku wengine watatu waliokuwa na majeraha wakifariki walipokuwa wakipokea matibabu hospitalini kutokana na majeraha waliopata katika ajali hiyo.
Hizo mwili kwa gari. It has been a very fatal accident whereby I witnessed a loss of so many lives. It's really devastating.
Kila mtu akakufa, ikabaki watu watatu, mtoto na msichana na mzee mmoja. Mmoja ako hali mbaya, wengine ni wanaweza pona, si wabaya sana.
Mimi niko nyuma yake, nikaona sitarudishana nyuma. Mwishowe nikaona sasa langu lile ningefanya ni kurusha gari yangu chini. Na hata ukiangalia gari yangu hapa imefanya kuguzwa na hiyo matatu. Nilipoweka gari yangu kando nikajaribu kuvuja kioo, hata kale katoto kamoja tumeweka kwa gari pale ndio kale. Nimeumia hapo kwa mkono, nimevuja na mkono hiyo kioo ya nyuma.
Miongoni mwa waliofariki kutokana na majeraha ya leo Jumatatu walikuwa watoto wawili. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru Emmanuel Opuru, wahanga walikuwa ndani ya matatu yenye uwezo wa kubeba abiria 14 walikuwa wakielekea Nakuru walipogongana na lori kubwa katika barabara hiyo yenye shughuli nyingi.
This area is a black spot, and we also wanted to call upon KeNHA to come up with a temporary measure to see how to address this matter, because this road around this area is so narrow.
Ripoti zinaeleza kuwa wahanga walikuwa wamekodi matatu hiyo kutoka jijini Nairobi kwa ajili ya kuhudhuria hafla ya kifamilia. Kufuatia tukio hilo, uchunguzi rasmi umeanzishwa ili kubaini kiini cha ajali hiyo. Mamlaka zimeahidi kutoa taarifa zaidi mara tu uchunguzi utakapokamilika, huku familia za waathiriwa zikiomboleza wapendwa wao waliopoteza maisha. Dennis Chisaka, Nairobi.
Nam ni ripoti yake Dennis Chisaka. Na moja kwa moja tunaelekea makao makuu ya nchi ya Tanzania jijini Dodoma, ambapo tunaeleza kuwa Mahakama Kuu Masijala Kuu ya Dodoma imesikiliza shauri la kikatiba namba 24027 la mwaka 2025 lililofunguliwa na mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina na bodi ya wadhamini wa chama hicho kupinga kitendo cha kuondolewa kuwa mgombea urais huyo kwenye uchaguzi mkuu.
Katika shauri hili siku ya leo mahakama pamoja na kwamba ilikuwa imepanga usikilizwaji, lakini imeona kutokana na uzito wa hoja zinazotaka kujadiliwa hasa kuhusiana na haki ya kugombea uchaguzi wa urais ambayo si hoja nyepesi, mahakama imeridhia kwamba hoja hizi zijadiliwe kwa maandishi, na mahakama imeona kwamba muda unazidi kuyoyoma kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, kwa hiyo imeamua kuwe na muda mfupi. Kwa hiyo mahakama imeleta Utaratibu ufuatao. Imeamua kwamba waleta maombi kwa maana ya Luhaga Joelson Mpina na ACT Wazalendo walete hoja zao ndani ya siku 2 kuanzia leo, na wajibu maombi kwa maana ya Tume ya Uchaguzi na Mwanasheria Mkuu wa Serikali nao wamepewa siku 2 kuleta maombi.
Wakili John Seka amesema mahakama imetoa uamuzi kwamba hoja zote zinazohusu shauri hilo zijadiliwe kwa maandishi kutokana na uzito wake.
Kwa hiyo Mahakama Kuu pia imetoa maelekezo kwa serikali nao kutumia fursa hiyo hiyo ya siku 2 kuleta mawasilisho yao kuhusu hoja za kisheria za mapingamizi, na sisi tutazijibu ndani ya siku 2. Kwa hiyo kitakachofanyika zaidi ni kubadilisha nyaraka za kisheria. Cha msingi ni kwamba Mahakama Kuu imeamua tarehe 6 saa 8 mchana kesi hii itakuja mbele ya mahakama kwa ajili ya kuangalia ni namna gani wanasheria wa pande zote mbili wamekidhi matakwa ya amri za mahakama. Na shauri hili mahakama imesema hiyo tarehe 6 saa 8 mchana litakuwa live.
Aidha, amesema serikali imekuja na pingamizi la kisheria kwamba Mahakama Kuu haina mamlaka ya kisheria ya kusikiliza shauri hilo la kumrudisha kwenye orodha ya wagombea, ambapo Mahakama Kuu imetoa maelekezo kwa serikali kupeleka mawasilisho yao kuhusu hoja za kisheria za mapingamizi. Hata hivyo, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania, Dorothy Semu, amesema chama hicho hakina wasiwasi kuhusu muda uliosalia kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka 2025 endapo Luhaga Mpina hataruhusiwa kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hatuna shaka na swala la muda kwa sababu tunaamini nguvu, haiba na uwezo wa mgombea ambaye amechaguliwa na chama cha ACT Wazalendo. Tunajua muda sio kigezo kwetu. Swala ni anaenda kuleta nini kwenye uchaguzi na atafanya nini akishinda, iwapo haki itakwenda kutendeka. Kwa hiyo sisi tunaamini hata ikibaki siku 2, siku 3, bado mgombea wetu ana uwezo huo wa kushawishi umma wa Tanzania. Tuna ilani bora inayoishawishi na inayoleta mabadiliko kwa Watanzania, na tuna ilani ambayo inazungumzia masuala yote yanayowagusa Tanzania kwa namna moja ama nyingine.
Dorothy akizungumza katika Mahakama Kuu Masijala Kuu jijini Dodoma mara baada ya kuunguruma kwa shauri la kikatiba lililofunguliwa na Luhaga Mpina pamoja na chama chake cha ACT Wazalendo dhidi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Tanzania kuhusu kupinga uamuzi wa kumwondoa Mpina kugombea urais. Shauri hilo lililosikilizwa na majaji watatu, Jaji Frederick Manyanda, Jaji Abdalla Gonzi na Jaji Sylvester Kainda, limepangwa kurejea tena mahakamani Oktoba 6 mwaka 2025 saa 8 mchana kwa ajili ya kuangalia iwapo pande zote zimezingatia maagizo ya mahakama, na itakuwa mbashara kupitia viunganishi cha mahakama. Na tukitoka jijini Dodoma nchini Tanzania, tunarudi mashariki mwa Kongo, hasa katika mji wa Beni ambako askari jeshi wa serikali wenye hasira wameandamana na kufunga barabara ya Beni Kasindi kwa muda na wakidai malipo yao ya miezi 8 bila kulipwa. Kwa dakika za mwisho askari hao waliitishwa na viongozi wao ambao wanatafuta suluhisho kuhusu malipo yao.
Kwa wakati huu hali ni salama. Kwanza hali ni salama, unajua watu wanashindaka wanalala, unafika wakati ingine hali inaharibika. Kwa muda huu hali ni salama, ila kuna masasi ililia asubuhi. Ilikuwa askari walikuwa wanafanya mgomo, wanasema wanaomba pesa zao kama miezi 8 hawalipiwi. Walikuwa wanatoka kwenye kambi yao ya kabambi ya 5 km pale Paida, na wakati walifika kubarabara wakakuwa kama wanafanya mgomo pale, wakawakisha moto kwenye boda barriere, na haikukawia kabisa kukawia, kwani askari wengine walikuja kukia remettre situation kuna nafasi, wakapiga masasi na wakawakimbiza.
Tuseme kwamba hali imerudi tulivu Beni.
Hali inarudi tulivu, barabara ambayo ilikuwa imefungiwa haishafunguliwa, watu wanaendelea kupita, wenye kwenda Kasindi na wenye kutoka Kasindi kuja Beni, hakuna tena shida yoyote.
Tukiachana na hayo mambo ya jeshi, hali ikoje kwa wakulima wa kakao?
Ila uongozi
Kwa sababu ukisikia kule Mamove ni kwamba wakulima wamekuwa katika hali ya wasiwasi, kuogopa ADF na wengine kuomba jeshi la Kongo na UPDF kufanya juhudi za kijeshi.
ndio, hiyo ni kweli. Unaona tangu kumepita karibia Miezi 3 hii waasi wanafanya matake mingi katika miji mbalimbali, hasa huko kote west ya Oicha kama Mamove, Manyama Beu na ile mingine pembeni pembeni msekteri ya Beni Mbau, kwani kukamata parti hapa ya Mbau hapa kuna atake fulani fulani ambazo zilikuwa pale, walishambulia na wakaua watu fulani fulani, na hiyo ndio situation ambayo kunakuwa inaendelea, hali inaendelea siku kwa siku, siku kwa siku, lakini tunaona kama waongozi wiko wanafuatilia hiyo situation paske askari wiko wanawapeleka huku na kule juu ya kurudisha usalama.
Wakulima wanasemaje?
Wakulima wao wanaogopa. Wakulima wanaogopa kwani hii hali inafika wakati wanaenda kuvuna mimea zao kama kakao na zingine mimea fulani fulani, na wanaona kama hii situation ya security ya usalama kama wakati inaharibika haiwasaidie kwa kutosha mimea yao katika mashamba.
Asante sana Delphin Mpandao, ukiwa mwanahabari katika mji wa Beni. Asante sana.
Asante sana.
Wengi wao wakisema wana wazazi na watoto, lakini serikali imeshindwa kujali maisha yao na kuomba suluhu ipatikane. Tukibaki kwenye ukurasa wa jeshi ni kwamba kamanda wa kanda ya kwanza ulinzi wa kijeshi Meja Jenerali Chiko Tshitambwe amefanya ukaguzi wa askari katika eneo lote analoliongoza. Na hapa na nukuu:
La première des choses, c'est l'engagement, la détermination.
Askari akiapishwa hadharani, chochote si fedha, kupigana ni kujituma, dhamira ya kutetea nchi yake. Pesa haiwezi kununua maisha ya mtu, ni Mungu pekee ndiye anayejua thamani ya maisha ya mtu, sio pesa, alisema Meja Jenerali Chiko Tshitambwe.
Soda okotaki po défendre mboka. Soda po abunda azoluka mbongo euti wapi? Euti wapi? Un militaire défend son pays sans attendre rien au retour. Mbongo ebundaka te.
Kamanda wa kanda ya ulinzi ya kwanza ametoa wito kwa askari wote kuungana na kuunda umoja wa taifa la Kongo DRC. Chiko amesema kwa sasa eneo la mashariki linapitia hali mbaya ya kivita na kinachohitajika kwa sasa ni uzalendo, kwani pesa sio zinazopigana, kinachopigana ni kulinda taifa na maisha ya wananchi wake. Na huko mkoani Ituri, gavana wa mkoa huo amesema hawakubali mtu yoyote kushambulia mkoa wa Ituri. Sisi ni Wakongomani, sisi ni Wakongo, tunafanya kazi kwa ajili ya nchi na tumedhamiria. Yeyote atakayethubutu kutushambulia atalipa kwa maisha yake, amesema gavana wa kijeshi wa Ituri Luboya Nkashama John. Naam, ni hayo kwa siku ya leo. Shukrani sana kwako msikilizaji wetu popote pale ulipo. Endelea kututafuta kwa njia ya mitandao ya kijamii Facebook na YouTube. Mimi ni Tryphon Odas kwa niaba ya wote ambao wamehusika kuandaa taarifa hii ya habari. Asante, hadi wakati mwingine, kwa heri.